MFAHAMU GEODAVIE. GeoDavie amezaliwa Aprili 25 mwaka 1965. Ni nabii, mwanamuziki, mwandishi na mfadhili anayesaidia watu mbalimbali. Ni mwanzilishi na kiongozi mkuu wa kanisa la GeoDavie Ministry International. GeoDavie ni mwandishi wa kitabu kinachoitwa Keeping Up with God's Kingdom Government Standards. Hebu tuitazame historia ya maisha yake na kielimu pia. GeoDavie alizaliwa mjini Singida katika familia ya Dr. Moses Kasambale na Bi Foebe. Baba yake Moses Kasambale alikuwa ni daktari wa binadamu. GeoDavie alikulia Singida na baadaye akahamia jijini Dar es Salaam kuishi na baba yake mzazi. GeoDavie aliwahi kusema katika mahojiano yake kwamba bibi yake Mary ni kati ya watu waliomlea. Wazazi wake GeoDavie waliishi katika miji tofauti, hivyo alihama mara kwa mara alipokuwa mdogo. Akiwa na miaka 5 tu, GeoDavie alianza kutoa unabii na unabii huo ulitimia kama alivyosema. GeoDavie alipata elimu yake ya sekondari katika shule ya Minaki. Baadaye alienda Mombasa kusomea masomo ya umishonari katika chuo cha Youth with a Mission na kuanza safari yake ya utumishi mwaka 1986. Kutoka mwaka 1995 hadi mwaka 2012 alifanya mafunzo ya utumishi kutoka kituo cha Destiny Christian kilichopo Burnsville, Minnesota. Alialikwa kuhudumia kama mtumishi huko Oakland, California na kwenye miji pacha ya Minnesota wakati wa mafunzo yake. Mwaka 2013 GeoDavie alipata shahada ya PhD kwa njia ya mtandao kutoka chuo cha American University. Mwaka 1988 GeoDavie alimuoa Anna Davy na wakapata watoto watatu. Watoto hao ni Nick Davy, Ken Davy na Monica Davy. Mke wake Anna Davy ni mchungaji kiongozi wa kanisa lake GeoDavie Ministry International, yaani Ngurumo ya Upako. Hebu tutazame kuhusu kipaji chake cha muziki. Safari ya muziki ya GeoDavie ilianza alipokuwa na miaka 6. Mama yake alimpatia zawadi ya gitaa. Alijifunza mwenyewe jinsi ya kucheza gitaa. Wakati akiwa shule, aliendeleza kipawa chake cha muziki kwa kuanzisha vikundi vya kusifu. Mwanzoni mwa miaka ya 80 ndipo alipoanza kurekodi muziki wake kwenye kaseti za redio. Aliendelea kujifunza namna ya kucheza vyombo mbalimbali vya muziki na staili yake ya kuimba ilionekana kuwa ya kipekee zaidi. Baada ya kumaliza masomo yake, GeoDavie alihamia Arusha kuanzisha kanisa na kuendelea na muziki. Alipokuwa Arusha alianzisha bendi ya muziki iliyoitwa Fishers Band na kufungua studio ya kurekodi The Grand House of Supreme Music. Katika hiyo studio, yeye ndiye aliyekuwa mhandisi wa kurekodi. Alikuwa akirekodi wanamuziki mbalimbali, kwaya na bendi kutoka Afrika ya Mashariki. Mwaka 1992 alifanya tamasha lake la kwanza ambalo pia lilikuwa tamasha la kwanza la muziki wa Injili Tanzania. Agustino Lyatonga Mrema, ambaye kwa sasa ni marehemu, ambaye alikuwa waziri wa mambo ya ndani, alikuwa mgeni rasmi wa tamasha hilo. GeoDavie hajawahi kabisa kuuza muziki wake. Aliwahi kusema kwenye moja ya mahojiano yake kwamba anafanya muziki kwa ajili ya ufahari wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Ijapokuwa kwa sasa anajihusisha zaidi na utumishi, ila bado anafanya muziki kimya kimya na bendi yake DG Sky Jazz. Jina lake akiwa jukwaani ni Maestro GD. Hebu sasa tuangalie huduma na kanisa lake. Safari yake ya utumishi ilianza mwaka 1980. Baada ya kumaliza masomo yake, alitumika kama mtume Tanzania, Kenya na Uganda. Mwaka 1991 alianza kufanyia kazi maono ya huduma yake ya Global Concert Church, GeoDavie Ministry International, yaani Ngurumo ya Upako. Alisajili huduma hiyo mwaka 1994.
Mwanzoni huduma ilianza kama huduma ya kuunganisha waimbaji wa muziki wa Injili wa Afrika Mashariki, kuhubiri na kufundisha neno la Mungu makanisani na kusaidia watoto wa mtaani. Mwaka 1995 alipata maono ya kuanzisha redio na mwaka 1997 alipata kibali cha kuanzisha redio hiyo na akapewa masafa ya wati 100. Masafa hayo ya redio yalimwezesha kufikia watu waliokuwa karibu na eneo alilokuwa akirusha vipindi vyake. Mwaka 2012 alisajili rasmi redio yake ya Ngurumo ya Upako FM. Mwaka 2018 alianzisha televisheni yake ya GeorDavie TV. Novemba 14 mwaka 1999 ndio ilikuwa mwanzo rasmi wa kanisa la GeorDavie Ministry, Ngurumo ya Upako, ambalo kwa wakati huo lilijulikana kama kanisa la Destiny. Kanisa hili lilianzia sebuleni mwake. GeorDavie aliwahi kusema kwamba sababu ya kuita kanisa lake Destiny ni kwa sababu kwa wakati huo alikuwa hajaamua ataita nini kanisa lake, lakini aliliita Destiny, akijua na kumaanisha moyoni mwake kwamba kuna mahali anaenda. Atakapokaribia anapokwenda atajua jina rasmi la kuita kanisa lake. Mwaka 2003 alibadilisha jina la kanisa kutoka kanisa la Destiny Church na kuliita Ngurumo ya Upako. Kati ya mwaka 2005 hadi mwaka 2011, Mungu alimuongoza GeorDavie kufanya mikutano mikubwa na ya kihistoria ya kinabii ndani na nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na kufungua matawi ya kanisa Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Morogoro, Manyara, Kilimanjaro, Kongo na Marekani. Arusha ikiwa ndio makao makuu ya kanisa ulimwenguni na ikulu ya nabii mkuu. Lengo la mikutano hiyo ilikuwa ni kutambulisha huduma ya kinabii Tanzania, kwa sababu ilikuwa ni huduma isiyojulikana. Kwa sasa kanisa lake huhudhuriwa na takriban ya watu 5,000 kila wiki na kupata wageni kutoka mikoa mbalimbali Tanzania na ulimwenguni kote. Na sasa tutazame huduma yake ya uamsho huko Marekani. Mwaka 2017, GeorDavie alifanya ziara ya kinabii nchini Marekani kwenye jimbo la California mjini Los Angeles. Alifanya hii ziara kwa lengo la kuwasilisha neno alilokuwa amepewa na Mungu kuwa uamsho ni sasa. Aliachilia neno hili katika kanisa la Fivefold ambalo awali lilijulikana kama kanisa la Advanced Anointing. Alimpaka mafuta Bi Catherine Crick kuwa mtume na baadaye kumteua kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la Fivefold. Mtume Catherine Crick na kiongozi wa sifa Chantal Marshall walilishika hilo neno kwa uaminifu kwa takriban miaka 4 hadi uamsho ulipoanza kuonekana huko Marekani mwanzoni mwa mwaka 2021. Uamsho huo umekuwa ukisambaa na kugusa watu wa mataifa mbalimbali na kuthibitisha neno lililosemwa na Nabii GeorDavie mwaka 2017. Tunafahamu GeorDavie hutoa misaada mbalimbali. Hebu tutazame hili. GeorDavie alianzisha kituo cha Lighthouse kwa ajili ya watoto wa mitaani. Pia alifanya jitihada za kutambua na kutatua changamoto ya watoto wa mitaani mjini Arusha, kanda ya kaskazini Tanzania, kwa kuwapatia chakula, mavazi, mahali pa kuishi na kuwalipia ada za shule. Kila mwaka GeorDavie husaidia vituo vya watoto yatima na vituo vya wazee kwa kuwapa chakula na mahitaji mengine muhimu. Faraja, Christian Women, Samaritan Village, Kindness Children Care na St. John ni kati ya vituo vya watoto yatima ambavyo GeorDavie hutoa msaada. Vile vile GeorDavie amesaidia makanisa mbalimbali kwa kuwaruzuku pesa taslim, kuwajengea makanisa yao na kuwanunulia vyombo vya muziki.
Amewazawadia watu mbalimbali vyombo vya usafiri. Jumla ya vyombo vya usafiri alivyotoa hadi sasa ni zaidi ya 40. Hebu tuzungumzie kuhusu Malaika Njiani. Mwaka 2019, GeorDavie alianzisha program inayoitwa Malaika Njiani, ambapo yeye ndiye mfadhili. Lengo la programu hii ni kumruzuku pesa mtu yeyote anayepitia changamoto za maisha bila kujali dini wala kabila. Na huyu ndiye Nabii Mkuu GeorDavie wa kanisa la Ngurumo ya Upako. Mimi ni Calvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV. Tafadhali tembelea mitandao yetu mbalimbali, Facebook, Instagram na Twitter, upate habari mbalimbali zinazoendelea ulimwenguni kote, lakini pia unaweza kusubscribe hapo chini ukashare na kucomment.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.